Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Sasa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Mchungaji Peter Msigwa ametahadharisha Watanzania juu ya upotoshaji unaotarajiwa kufanywa na vyama vya upinzani nchini kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Novemba 27, 2024. Akizungumza na vyombo vya habari Disemba 9, Msigwa amesema kuna vyama vingine vya siasa vinaashiria kutaka kuendeleza upotoshaji. Vyama vya upinzani vilikuwa havijiandai na uchaguzi. Anaweza ikaisemea Chadema kwa sababu nilikuwa huko na nilikuwa mwenyekiti wa kanda, najua jinsi gani ambavyo vyama havikujiandaa. Msigwa ameendelea kueleza kuwa wakati wa vyama vingine hasa CCM inajijenga kujiandaa na uchaguzi, Chadema ilikuwa inafanya maandamano hayo mpaka kufikia uchaguzi, haikuwa imejiandaa kufanya uchaguzi. Aidha, ameongeza kuwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amepoteza ushawishi, dira na nguvu hiyo, hata anatafuta namna kushawishi umma kuwa chama chao kinaonewa katika uchaguzi na wapate huruma kutoka kwa jamii. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na namna ambavyo vyama vya upinzani vimezidi kuonekana kama vinapoteza ushawishi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema kama amepoteza ushawishi shida nini sasa, mbona mnateseka sana? Mwingine anasema upotoshaji ndio huo huo. Mwingine anasema mbona huyo mtu hatulii, shida nini? Mwingine anasema kwamba ukiona mchungaji amegeuka tapeli ni siku za mwisho hizi. Mwingine anasema upotoshaji wenyewe ndio huu, muambieni huyo tapeli wa madhabahu aliyotokea ametokea mitihani kwenu sasa. Kwa hiyo maoni yamezidi kuonyesha kwamba kila mmoja anazidi kumkingia kifua zaidi mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na maneno yake ambayo amekuwa akiyazungumza hivi karibuni. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.